Kwa majina naitwa Isaac Limo, na kukaribisha katika maonesho ya Sabasaba ya 49 katika banda letu la TTCL. Mbele yangu ninatoa huduma ya call center. Call center ni kituo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu. Hivyo TTCL kama shirika la mawasiliano Tanzania tumeonelea kuna uhitaji wa huduma za call center kwa ajili ya taasisi, mashirika pamoja na watu binafsi. Hivyo tumeleta mfumo ambao ni kama utatatua matatizo na utakuweka karibu na wateja wako ili uweze kuwahudumia kwa uharaka na uhalisi zaidi. Mbele yangu nina mfumo ambao ni wa call center ambao utakuwezesha kuweza kuhudumia wateja wako kwa njia mbalimbali. Hapo kabla call center tulizoea kukiita kwamba ni kituo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu, lakini kwa kutokana na mabadiliko na teknolojia ya sasa hivi call center tunaibadilisha na inaenda kuwa contact center, yani kituo cha mawasiliano ya simu pamoja na njia mbalimbali. Mfumo wetu ni kama ambavyo unaweza unaitwa Combox na unaweza ukaingia kama agent, yani mtoa huduma wa kawaida. Unaweza ukawa labda ni administrator ama ni supervisor, na kila mmoja anakuwa ana kazi zake. Kwa mfano hapa naingia kama agent mimi ambaye ni mtoa huduma, naingia na credentials zangu pamoja na password zangu. Nikishaingia na password zangu naweza kupata mfumo moja kwa moja. Kuanzia hapa ni inbound, ina maana kwamba ni mahali ambapo nitakuwa naona simu zangu zinapoingia. Ninaweza kuona simu ngapi zimeingia, ngapi zimejibiwa na ngapi hazijajibiwa. Naweza nikawa na kampeni yangu kuwapigia wateja wangu kuhusu huduma zangu, kuwahabarisha kwa taarifa mbalimbali. Naweza nikaona simu ngapi nimezipiga, ngapi zimejibiwa na ngapi hazijajibiwa. Pia na uwezo wa kujibu emails na kuweza kuona ni email ngapi zimeingia, email ngapi zimefunguliwa na email ngapi zimeweza kumalizwa. Pia katika upande wa WhatsApp pia naweza kuona WhatsApp ngapi zimeweza kuingia, ngapi zimeweza kufunguliwa na ngapi zimeweza kufanyiwa kazi. Mfumo huu unakupa taarifa hapo hapo ulipo, na pia naweza kuona ni muda gani ambao mtoa huduma ameweza kuingia kazini, muda gani ambao ameongea na wateja. Naweza kuona ni muda gani ambapo amewasubirisha wateja wakati akiwahudumia, yani hold time. Naweza kuona ni muda gani ambapo simu moja baada ya simu nyingine inaweza kuingia. Naweza kuona ni muda gani umetumika kwa mtu wa huduma pale ambapo alienda kunywa chai ama alienda kula chakula. Pia naweza kuona ni muda gani ambapo mtu wa huduma ameweza kutumia mfumo kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo mfumo huu unakupa taarifa mbalimbali za kituo chako cha huduma ili kuweza kuwahudumia wateja wako kwa usalama na kwa ufanisi zaidi.